Alladhina yumathiluna Allah, viumbe ambao wanamfananisha Allah bikhalqihi, kwa viumbe wake, ka kauli lyahudi, kama tamko la Mayahudi waliposema yadullahi maghlula, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imefungwa, hainyooki kabisa. Limadha qalu, kwa nini Mayahudi wakasema kwamba Uzairu ibnullahi? Kwa sababu gani? Innama qalu dhalika, walitamka tamko hilo, liannahu lam yabqa fihim ba'da waqa'atu bukhtin nasrun, kwa sababu wanavyoni wao waliondoka muda mrefu sana, kipindi kikubwa kabisa kimeondoka, kimepita kwa wao, hakuna mtu yote labda wa kuweza kumtegemea mtaani pale, hakuna shekhe ambaye ataweza kuongoza katika mambo yao, hakuna kiumbe ambaye ameihifadhi Taurat. Mwenyezi Mungu akamhuisha, akamleta Uzair, akamleta kiumbe huyu, akamjaza Taurat, akaihifadhi. Bila shaka walipoona kwamba huyu kiumbe ameweza kuihifadhi Taurat, basi wakasema bila shaka huyu haiwezekani kuinywa Taurati hii yote nzima kabisa, isipokuwa huyu atakuwa ni mtoto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada miati amin, baada ya miaka 100 jambo hilo limetokezea kwao. Idhan fihi raddun ala almumathila, kwa hivyo ndani ya aya hizo zilizotajwa kuna marejesho ya kurejeshwa Mayahudi ambao yumathiluna Allah bi khalqihi, wanamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Kakaulihim, kama tamko lao waliposema yadullahi maghlula, kwamba mikono ya Allah imefungwa, lakini mwenyewe kajibu akasema bal yadahu mabsutatani, hapana, maneno mnayosema si ya kweli, kwa sababu mikono ya Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa Mwenyezi Mungu kwa namna anavyopenda mwenyewe na kwa wakati anaotaka mwenyewe. La'anahumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu awalaani hao. Wa ka qawli almumathila min hadhihi al-umma, na kama tamko la watu wenye kummithilisha Allah na viumbe katika ummati huu. Wa raddun ala man yumathilu al-makhluqa, na pia kuna marejesho kwa yule ambaye mwenye kumfananisha kiumbe bil khaliqi, kumfananisha na muumbaji. Ka kauli nasara, kama tamko lile ambalo tumelipita walilolitamka manasara, almasih ibn Allah, wao wamesema hivyo. Hadhihi alaya, aya hii nazalat fi nafarin min alyahudi, iliteremka kwa kikundi katika Mayahudi. Qalu, Mayahudi wao walisema linnabii, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa nattabi'uka, kwa njia gani sisi Muhammad tukufuate? Vipi sisi tutakukubali mawazo yako mpaka tukufuate? Waqad turikat qiblatuna, na ilhali ya kuwa kibla chetu kishaachwa kabisa. Sasa ushaambiwa fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, elekeza uso wako katika upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Kwa njia gani sisi tutakukubali na kwa njia gani sisi tutakufuata? Wa anta, na pia vile vile wewe, la tazamu, hudai wala hutangazi wazi wala huamini anna Uzairan ibn Allah, kwamba Uzair ni mtoto Allahu, huamini hivyo, utakufuataje sisi? Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, wa kulluhum, na wote hao kafaratun, ni makafiri, biijma'i salafi, kwa makubaliano ya masahaba, kwa makubaliano ya wanawachuoni walio sahihi, Kwa makubaliano ya watu wema waliotangulia. Wa minhum, na miongoni mwao mumathilatu alquburiya, kuna wengine ambao wenye kummithilisha Mwenyezi Mungu na viumbe, watu wenye kuabudia makaburi. Alladhina, watu hawa ambao yasifuna almaqburin, wanawapa sifa wale ambao wamezikwa ndani ya makaburi, bisifati albari subhanahu, wanawapa sifa za Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba wao wana uwezo wa kutatua shida zake mtu iwapo ataenda kuabudia pale. Wanaamini hivyo. Wayaqulun, na wanasema nahnu la na'buduhum, sisi hawa hatuabudu isipokuwa tunahisi kwamba hawa ni watu wema, hawa wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tunapelekea maombi liukaribuna ila Allahi zulfa, ili watukurubishe sisi kwa Mwenyezi Mungu mkurubisho uliokuwa mwema. Na ndio maana utawaona wengine wanasema hata katika kipindi chao cha maulidi wanasema Abdul Qadir shay'un lillahi, Abdul Qadir ni kitu katika sehemu ya Mwenyezi Mungu iliyonyumburuka. Kama si mtaalamu huwezi kuamini, kwa sababu maneno wanakuwa hawayabagui kabisa. Wanasema Abdul Qadir shay'ullah. Sasa wewe unapima, unaangalia, aha, kumbe wanaficha na kuwazuga wasioelewa, lakini makusudio ni Abdul Qadir shay'un lillahi. Abdul Qadir ni kwamba yeye ni kitu katika sehemu za Mwenyezi Mungu mtukufu. Watu wa makaburi wanasifu hivyo.